Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada CARRY Mastory pamoja na Rayvanny. CARRY Mastory anakuambia kwamba mjini bila Hamisa Mobetto basi hauendi. Bila Hamisa Mobetto mjini hauendi. Na hii imekuja tu ni baada ya msanii Rayvanny siku ya jana alipokuwa kwenye show akaanza kuongelea bifu la Mpoki pamoja na Hamisa Mobetto jukwani, akijaribu kuimba freestyle na akagusia ile mambo ambayo inaendelea kati ya Mpoki pamoja na Hamisa Mobetto. By the way, Rayvanny aliweza kuongea vitu vingi, aliweza kuongelea masuala ya umoja kwa wasanii, kwamba wasanii jamani, kwa tuwe kitu kimoja, kwa sababu si vizuri tusiweke ule utimu, mara mimi team Kiba, team WCB, team Konde Gang, wote ni wamoja. Alikuwa anaimba, alikuwa anaongea kwa mfumo wa freestyle, vitu kama hivyo, akiimba ngoma yake On My I Don't Lie, vitu kama hivyo, unajua. Sasa CARRY Mastory amekuja kuchukua video ya kwake Rayvanny akiwa jukwani anaimba na akamwambia kwamba Rayvanny ameishiwa, bila Hamisa Mobetto basi haendi mjini, bila Hamisa Rayvanny haendi mjini. Hebu tumsikilize kwanza Rayvanny hapo akijaribu kuimba, halafu tuone pia watu walisema nini kwenye comments.
Kwenye mziki napambana wala sio kinyonge. Mziki sahani kubwa, kila mtu ana lake tonge. Mashabiki mnabidi mtusapoti ili mbele tusonge. Hakuna cha timu Kiba mara Wasafi, si wamoja mpaka Mwanakonde. Wewe sema oh my, hey, girl you know you change my life. Na mimi ni muuni ambaye nimetokea ghetto, ila mitandaoni siangalii mambo ya poke, sijui Simba na Hamisa Mobetto. Oh my, hey, girl you know you change my life. In your life, hey, girl you know you change my life. Uzinai mtoto somso nini tumbo la kuvalia, alisema Vanessa nini ashambro bro, sijasema mimi na wala usinipige chini, tajiri sio masikini. Najua bwana Juzi ni rafiki wa Rotimi.
Kama ulivyotoka kuangalia video, unamuona hapo CARRY Mastory kaja akasema kwamba, akaandika ujumbe na kusema kwamba hebu msikilizeni Rayvanny, mziki sasa hivi umekuwa mgumu sana. Jamani, msikilizeni Rayvanny, mziki umekuwa mgumu sana. Ukitaka kutrend sasa hivi lazima umzungumzie Hamisa Mobetto. Chezea Hamisa wewe. Ameamua kutembea na kiki ya Hamisa Mobetto ili aweze kutrend, kwamba sasa hivi mjini bila Hamisa Mobetto basi hautoboi, inabidi uweze kumwongelea Hamisa uweze kutrend. Kwa hiyo CARRY Mastory anaamini kwamba hata pia alichokifanya Mpoki ni kutaka kutrend kwa sababu Hamisa na Mpoki wapi na wapi, umeona. Kwa hiyo Mpoki ameweza kuongelea vile na of course ameweza kutrend, akajulikana. Kwa hiyo CARRY Mastory anaamini kwamba hata hivyo hata hawa wengine pia wanamtukana Hamisa, wanamuongelea Hamisa ili waweze kutrend. Sasa baada ya CARRY Mastory kusema hivyo, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa. Comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu anasema kwamba Hamisa anawapa ugali wengi sana, ndio maana wanamuongelea kila kukicha. Hamisa, endelea kuwa hivyo hivyo. Zamani walikuwa wanakuchukulia poa sana, lakini leo hii umeshakuwa kiki yao mjini. Kwamba zamani Hamisa watu walikuwa wanamchukulia poa, lakini sasa hivi ameshakuwa ni kiki yao. Wanafanya kiki kupitia Hamisa. Hamisa anaweka mjini, watu wanapata kula. Wanasema kwamba naombeni niandikieni huu wimbo haeleweki kabisa. Naombeni niandikieni huu wimbo haeleweki kabisa. Unasema Jux ni rafiki wa Rotimi, ndio mstari umeniua. Kwamba Jux ni rafiki wa Rotimi ndio mstari pekee ambao umeniua kwenye nyimbo ambazo alikuwa anaimba Rayvanny freestyle. Kwa sababu mbona siri zinaanza kujiachia zenyewe jamani? Haya mambo ni hatari sana. Inaonekana kuna ukweli ambao umefichwa kati ya Hamisa pamoja na Billnass, ila wasanii watakuwa wanajua. Wanasema sijaelewa, hebu nipe anamaanisha nini? Wanasema kwamba sijaelewa chochote jamani, naona kama anasoma Biblia tu Rayvanny, si anaimba majitu gani? Huyu anasema kwamba Hamisa sasa hivi ana trend wiki nzima, na hii yote ni kwa sababu kwa sasa ni habari ya mjini, ndio maana watu wote wanalazimisha kiki na yeye. Lakini kifupi ni kwamba sisi timu Hamisa hatutoi kiki tena, hata wafanye nini. Wanasema kwamba Fiesta imepoa kama maazimisho ya uhuru wa Tanganyika. Yaani sasa hivi wala haitrend. Watu tuko busy na kombe la dunia, afu unatetea habari za Fiesta wapi na wapi. Rayvanny umeshaishiwa. Unasema kwamba kavaa nini jamani hiki jamani, huu ni ujinga wa hali ya juu sana. Sijawahi muelewa huyu kwenye kuvaa. Yaani Rayvanny ni msanii ambaye anaimba vizuri, lakini kwenye upande wa kuvaa sikubali kabisa. Hajui, hajui tena. Huyu anasema kwamba sasa Hamisa ana trend gani tena? Punguza ushabiki wa kijinga Kalima Story. Hamisa ana kitu gani cha kufanya a trend? Huyu anasema kwamba mimi ninauza masikio ya panya, ni matamu sana. Watu wana mambo. Anauza masikio ya panya, anakwambia ni matamu, yana mafuta, unaweza ukapikia kwenye wali, pia ukalia kwenye ndizi. Wanasema kwamba wewe umepata okay. Wanasema kwamba kaa ila nchi hii ni ngumu sana. Kwamba Rotimi ni rafiki yake na Jux. Haya, wakati Jux kachukuliwa mwanamke na Rotimi, mimi siwezi kuwa na urafiki na mtu ambaye kanichukulia mwanamke wangu. Never. Wanasema kwamba kavalia nini jamani, hiyo minguo kama madokta wa corona. Yaani Rayvanny kwenye uvaaji nampa 1 ya 20, hajui kabisa. Sasa ni nini hiki ulichokivaa Rayvanny? Naona watu wengi wanamkosoa Rayvanny kwenye swala la uvaaji, wanakwambia kavaa kama vile madaktari wa corona, lakini yeye pia Rayvanny anakwambia huwa anajitahidi sana kuwa mbunifu kwenye shows. Ndio maana kuna show moja alipiga Sumbawanga, aliingia na watu kama 200 hivi, yani watu wengi sana, kama waganga kama wachawi hivi, umeona. Kwa hiyo ni mtu ambaye huwa anajitahidi sana kuwa mbunifu kwenye show. Asizoeleke, yani kwenye show atakuja hivi, show nyingine atakuja vingine. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anajitahidi kwenye ubunifu wa mavazi kwenye shows. Wanasema basi Harmonize alisauliwa, maana Rayvanny arudi kwa Mondi akaongeze cause. Sasa hivi naona ana force sana kuwa karibu na Diamond ili asipotee. Si ameshaamua kutoka WCB, atoke jumla na sio kuwa anajirudisha rudisha tena, mara anatoa ngoma ili weje. Anatembelea upepo wa WCB ndo aweze kutrend. Wasema sema anajua kucheza na time sana huyu mwamba. Sema pupa hakuna mziki hapo. Wasema kwamba sijakielewa hata alichokiimba, ni ujinga mtupu. Kavaa nini sasa jamani hiki? Yaani Rayvanny yuko zero kabisa. Halafu ndo msanii mkubwa kwenye Fiesta ya mwaka huu. Nimekuja kugundua kila sehemu wanamweka yeye kwa sababu tu ana trend, anaimba na ana trend kuliko hao wengine. Okay. Mara hana chochote, mara ni msanii mkubwa kwenye Fiesta, yuko vizuri. Unasema kwamba kujipendekeza tu huko, kumtaja Diamond mara Alikiba ili atrend, sio? Jux ni rafiki wa Rotimi kweli? Hapana. Samahana lolote huyu ameshaishiwa toka ametoka tu WCB. Rayvanny nyimbo zake sizielewi kabisa. Kifupi ni kwamba kaishiwa, hana nyimbo tena. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Huyo kabisa hana kitu chochote, hana lolote. Huyu Musa kashaishiwa, hana mapya tena Rayvanny. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel hii, usisahau kusubscribe, kujihakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, unagusa mara moja, hapo unakuwa umeturn on notification kwa kila tutakapopostia huwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.